Ni vipi, mambo ni poa, mambo ni good. It's another blessing Monday. Inaitwa Kudro Kaiza. Kitu pekee ambacho huwa nakifanya mara zote ni kuhakikisha nakupa zile update zote za burudani ambazo zinafanya poa sana kwa social media. Na leo ni Jumatatu, Jumatatu ambayo ya kazi. Sasa kuna story nyingi sana, lakini big story ni kuhusiana na GIGY Money na Bidada Zari. Tunafahamu bana, siku ya jana kulikuwa kuna show ambayo iliandaliwa kule nchini Uingereza ambapo Zari alitakiwa kuwepo katika show hiyo, na GIGY Money pamoja na Rayvanny ni moja kati ya watu ambao walialikwa kwenye hiyo show. GIGY Money kama kawaida yake akawasili London, lakini kitu kibaya ambacho kimejitokeza ni baada ya bidada Zari kushindwa kutokea katika show, na GIGY Money akaamua kuingia kwenye Insta story yake na kuanza kuporomosha mambo mengi sana. GIGY Money, tunafahamu GIGY Money ni mtu ambaye ukimuuzi naye huwa hacheleweshi, anakupa hapo kwa hapo. Sasa GIGY Money akaamua kuingia Insta live na kuanza kupromosha maneno na kuanza kumlaumu Zari kwa nini hajatokea kwenye shows na vitu kama hivyo. GIGY Money tunajua mtu ambaye akilalamika analalamika ile kinoma noma. Hebu msikize GIGY Money then uje uniambie hapo.
Sikiza nikwambieni. Unaweza ukasikia ile hali kwamba hey, I'm going to London jamani, bwana ningebaki zangu Tandale nikakutana na Masalenka la miguu ya kuku. But the experience here is bad. Very very bad. Unajua naamini kila mtu ana expectation yake kichwani, lakini nataka niwaambie kitu. Show imejaa watu wengi sana. Yaani wengi sana. Unajua kuna kula za kichwa, lakini kuna ile kwamba unaona mashabiki afu hujui ufanye nao nini. Watu unafika kwenye pale kwenye ukumbi, mtu anakuuliza Zari anakuja sasa hivi, unamjia ndio anakuja. Lakini sasa mengine yanihusu, lakini bwana acha tu yanihusu, mimi sijali. Pombe vipi? Ah, nimechoka. Oya sija hata nimeingia ila ndani sio la nje. Mimi naona niko la nje tu, la ndani ningekuwa nimelala. Yaani ni ovyo vurugu mat. I swear some comments can piss someone off. I don't know why I'm reading them, but yo. London huku unaweza nikasema alotuleta huku alikuwa anamwangalia sana Zari. Sana sana, like she was too much. Lelina was too much over Zari and take care of Zari. Everything ajue Zari ndo kalala. Wengine tukapaka naweza kalala chooni baby hata yani anamwangalia sana the boss baby. Sasa the boss baby alichokifanya mnakijua. Boss baby umefika muda wa show akamwambia wewe ngoja nikucheze wewe. Wewe si unajiona chizi? Unaona mimi ndo queen, wewe nikuonyeshe mimi Queen Elizabeth kabisa nina ukoo wa royo huku. Sijui jamani. Me, I don't, like people say whatever they say, but I feel like she just decided to not coming there. Ameamua tu mwenyewe asije. Kwa sababu hujui mtu amejisikiaje, hujui treatment zao, hujui amekubaliana nini. But what I'm mad of, the show was calling Zari the boss lady or Waipato, sijui vitu gani. But she didn't come for her fans. And today I talked to her, she said she don't care about fans. So I'm like, Zari, that is wrong. Even she see this video now, that is wrong. And she said she didn't get paid. I saw the money. Nimeona wakati wanampa hela. I saw. I was there. And I feel so bad because I wish I could perform in London jamani. Nimetoka Keko Kurasini. Mtu nimekulia miguu ya kuku, viazi vya kuchemsha, miogo. Na kuja London alafu nakuja kuondoka bila show. Ah, ujinga, hatuwezi kuchekea ujinga like kuna ile muda basi fanya kwa ajili ya wenzio, tushapaka makeup, nimeweka vile vidude vi glitters kimoja kimoja, wewe ungeniona. Macho hayafunguki vizuri, niko Zari, where we going Zari? Zari, can we go Zari? And I was like, so narudi shoga napa we narudi kesho mapema, yani narudi na kwa baba na stress kama nipande ungo. Yani kama nipande ungo. Amjui. Yani kama nipande ungo, I wish yani I can do something so I can just be there. Lakini it's scary. Upolana na Baba Levo. Baba Levo sasa mimi mkewe, mbwa wewe nini mniache. Niko serious size. So iko kuna kale kahali kalinikuta jana kama baridi natetemeka hasira dada yenu nanijua tena mdomo nao Kiingereza kipandi inanitoka mitusi. Ya mama yako. Ya mama yako. Yaani akipandi Kiingereza nishakuwa GIGY Money niko very very aware mnalo. I was like, what is going on? So ash ash.
Kaka mwenzangu, ila ndani naomba nitoke tu niwe la nje. Niende tu nilipoenda. Na
Kutoka na kuanza kumlaumu bidada Zari kwa sababu Zari mwenyewe ameingia Insta na kusema kwamba hakulipwa ile pesa ambayo alihitajika kulipwa, lakini Gigy Money anasema alishuhudia kwa macho yake kwamba Zari alilipwa hiyo pesa, ila ni aliamua tu kufanya hicho kitu ambacho amekifanya kutotokea kwenye show. Sasa Kudro Kaiza na Mikeshana account ile story ambayo imefanya poa sana kwenye social media. Until next time, bye bye.